Habari za asubuhi mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, nikukaribishe kwa mara nyingine tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo ada. Sports AM huwa ni Jumapili kwa Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4:30 asubuhi, lakini tumekuwa tuna vipindi maalum vya Sports AM kwa ajili ya matukio maalum. Kama unakumbuka juma lililopita tulikuwa tuna Sports AM maalum kwa ajili ya Simba Day ambayo tulifanya Jumamosi, na jana pia tulikuwa tuna Sports AM maalum kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii baina ya Simba na Yanga. Kwa mara nyingine, kwa siku ya pili mfululizo tutakutana nawe katika ratiba ya kawaida ya kila siku za Jumapili. Sports AM ya leo ni maalum kuitazama mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga jana, Ngao ya Jamii kufungua msimu, mambo yalivyokuwa katika maeneo tofauti, na hapa takuwa na wageni tofauti, lakini wote ni watu wa mpira kujaribu kuitazama mechi hiyo katika maeneo tofauti. Kama unakumbuka, baada ya mechi ya ligi kuu iliyofanyika uwanja Benjamin Mkapa hapa ya Julai 3, Yanga akipata ushindi wa goli 1-0, nilimwalika Abdallah Kibadeni Mputa kuja kuizungumzia ile mechi. Na leo hii baada ya mechi ya jana nimemwalika gwiji mwingine katika magwiji wa mpira nchini Tanzania, Mohamed Ramadhan Manara almaarufu Sunday Manara, kuja kuizungumzia ile mechi. Nasema hivi kwa sababu sije ikawa kwamba huyu bwana akamwalika mtu wa Yanga kwa sababu Yanga jana ameshinda. Hapana, lakini kumbuka kwenye mechi ya Julai 3 tulimwalika Kibadeni kuja kuizungumzia ile mechi, kwa tunafanya namna hiyo. Asubuhi ya leo gwiji huyu hapo. Kaka, karibu sana.
Asante bwana, asante, nashukuru.
Naona umenipigia tai ya kijani kabisa.
Hapana, ni tai za kawaida tu bwana familia.
Sasa huo ni CCM au Yanga mzee?
CCM kwanza.
Sawa sawa. Nilipokuwa naanza utambulisho wako hapa, nilikutambulisha kama Mohamed Ibn Ramadhani Manara, lakini watazamaji, mashabiki wako, watu wa mpira kwa ujumla, hata huko Ulaya, Amerika, Asia ulipocheza, wanakufahamu kama Sunday Manara.
Naam. Kweli.
Hebu wasaidie watazamaji, huyu Mohamed Manara ni nani na Sunday Manara ni nani?
Mohamed Ramadhani Manara na Sunday Ramadhani Manara ni huyo mtu mmoja. Ili jina la Mohamed Ramadhani Manara baba yangu ndo alilolitamka kwangu mimi.
Inakuwaje?
Na kwa kuwa nilikuwa nimezaliwa siku ya Jumapili, daktari nasikia alomsaidia mamangu kunizaa mimi akaita jina la Sande. Kwa hiyo bahati nzuri daktari jina la Sande likawa linavuma sana, lakini baba yangu na mama yangu wanaita Mohamed. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa hivyo. Na sasa hata mimi kwa ajili ya kile kitoto nikawa nimeliona Sande kama ndio jina linanifahamie, ndio basi likawa limeingia katika usande mpaka leo ni Sunday Ramadhani Manara.
Kulikuwa kuna story moja la sisi tuko vijana wadogo tunakuwa kuwa late 17th ile 18th ile ya Sunday na mpira, Sunday na mpira kashuti goal. Uliwahi kusikia hiyo?
Nimesikia sana.
Hasa watoto wengine watundu wanakuambia fanya mdomo hivi. Hatari sana. Kwa nini ilitokana na nini ile Sunday na mpira?
Mimi nimeshtukizia tu naitwa Sande na mpira, Sande na mpira kashuti go, na haya ikawa kama mchezo wa redi, sijui mchezo kuruka kamba. Basi ili mradi ule maarufu wa zamani ukapelekea mambo mengi sana ambayo hata chanzo chake sikukijua, lakini matokeo yake ikawa ndio lishakuwa ndio mwimbo tena naimba vijana.
Sawa, kingine nataka nikuulize. Mwanao Haji sasa hivi ni Yanga mwenzako.
Ndio.
Wewe umelipokeaje kwanza hilo?
Haji ni mtu mzima na kweli ni mwanangu, lakini Haji sasa hivi ana miaka takriban 40 na ushehe huko mbele.
Ndio.
Ana maamuzi yake ambayo mimi si ningependa niyaingilie.
Uyaingilie.
Na watu wengi wamejaribu kunifikiria kama mimi namwamulia Haji vitu vyake au kunihusisha na Haji kwa mwanangu, lakini toka kwanza Haji alikuwa Simba, mimi nilikataa kuzungumzia habari ya Haji Yanga au awe na maamuzi, kwa sababu bado huu ni mchezo tu, si uadui.
Manake kuna story nimesikia, kuna mtu mmoja kutana naye maeneo ya Wireless kule. Akaambia mzee Sunday ilifikia wakati akachoka. Amwambia wewe nimekuzaa Yanga, nimekulea Yanga na makuzi yako yote mimi wewe nakulea nikiwa niko Yanga. Uko Simba kama hutohama mimi basi tafuta baba yako mwingine. Ndio maana Haji kaenda Yanga. Hizi stories zina ukweli wote?
Haya ni maneno ya kutunga, ni maneno ya kutunga tu, kwa sababu Haji babu yake mzazi mzaa mama yake Alikuwa ndio sio mwanachama wa Simba, alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Ila umesikia lakini. Mzaa babake. Mm.
Sasa vipi nitamwamulia mimi Haji awe Simba awe Yanga?
Mm. Mm.
Mimi siwezi kumwambia. Haji ni mtu mzima, na vile vile namshauri hata mwanawe Haji awe na maamuzi.
Mm. Mm.
Huu bado ni mchezo. Na ndugu yangu mimi nimechangia mama mmoja, yeye mwenye yani ni mpenzi wa Simba, na mwanangu mwinginewe Manara wa kiume, yeye ni mpenzi wa Simba.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Huu bado ni mchezo, mtu ana hiari yake kuchagua.
Nisaidie kidogo. Na mimi kwani zaidi ya Haji wanao wengine ni kina nani?
Wa kiume naye mwingine jina lake Manara, anaishi Ujerumani, yeye ni Simba mpaka leo.
Yeye yuko wapi? Ni kati ya Haji Ujerumani, yeye ni Simba. Mm.
Hii ni hiari yake. Na mdogo wangu jina lake Zidi Kheri, yeye ni Simba.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu huu bado ni mchezo jamani, huu sio uadui kama sasa hivi umetafsiriwa na watu wengi.
Mm.
Haya ni makosa ambayo nafikiri yanatupunguzia sana thamani ya mchezo wetu ya Yanga na Simba.
Na hawa kina Manara hawa kwa asili tuzungumzie upande wa baba mwenyewe almarhum Mzee Ramadhani Manara, yeye mwenyewe alikuwa mpenzi wa timu gani?
Baba yangu hakuwa mpenzi wa mpira.
Mm.
Nikimjua mimi ameujua mpira baada ya kaka Kitwana kusikia amerudi kutoka Uchina.
Mm.
Akiwa goalkeeper wa timu ya taifa Tanzania, ndio baba akajua, ala, huyu Kitwana kumbe anacheza mpira.
Mm. Mm.
Alikuwa haimo kabisa, hakutaka mimi nicheze mpira, alitaka mimi sana nisome.
Mm.
Na nimekuwa nagombana sana na baba kuhusu habari ya mpira.
Mm.
Yeye alikuwa anapenda sana, anataka mimi nisome, na alitumia nguvu nyingi sana kutaka kunisomesha.
Mm.
Lakini baadaye ndo akaja akagundua kumbe kule kuna mchezo mpira na bwana kwa maarufu, basi akaniachia niwe naendelea na mpira.
Ala. Mm. Mm. Lakini na darasani ulikaa?
Darakani nimesoma Aga Khan Primary School Kigoma, alafu nikasoma White Fathers Ujiji kule seminari, na baadaye nikaenda Kisumu High School Kenya.
Mm. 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 Watanzania waliosoma nje miaka hiyo ya 70 ni Watanzania ambao walikuwa wanaheshimika sana.
Ni kweli, na wala haikuwa 70, ilikuwa ni nimekwenda mimi Kisumu Kenya 66.
66. Mm-hmm. Sawa sawa. Na umemtaja brother hapa Kitwana, anaendeleaje? Na maana sikia hata simu yake nikipiga haipatikani. Sijui ndio mimi sina namba yake.
Labda inawezekana, lakini inapatikana, yuko salama tu, ni utu uzima.
Yupo salama alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu.
Sasa hivi mimi na Kitwana tunatofautiana miaka 10.
Anagonga ngapi sasa hivi yule?
Mimi na Kitwana tofauti ya miaka 10.
Aisee, amekuacha mbali sana.
Kwa ameniacha sana sasa.
Na ndo mmecheza naye.
Tuseme pamoja.
Cheza naye Yanga Afrika. Wewe namba 8 wake unampasia anafunga.
Sana muda mrefu sasa. Sana muda mrefu.
Sawa sawa. Hivi umenipea kwenye swali lingine.
Naam.
Ule utatu wenu Young Africans ile 17th mpaka 75, si ndio? Marehemu Gibson Sembuli, Kitwana Manara Popati, au sio bwana, na wewe mwenyewe Sande, lakini Captain Abdurrahman Juma tuseme tumuongeze kama wanne, na Maulid Dilunga, umeona bwana.
Ndio. Ndio. Ndio, na Dilunga.
Ule ile front line yenu nyinyi ukilinganisha na front line nyingine ulizowahi kuziona Dar es Salaam Young Africans, ukifanya comparison hapo unaona kuna kuitatokea safu ya mbele ya Yanga kuliko ile ya kwenu ambayo ilikwenda back to back kwenye robo finali ya Ligi Mabingwa Afrika 69 na 70.
Unajua ni swali zuri sana ambalo labda ningependa kuelimisha jamii katika masuala ya mpira.
Mm. Mm.
Sisi ile chemistry ya hawa watu watatu au wanne tuliochagua, Sembuli, mimi, Kitwana na Abdulrahman Juma, imejengeka kwa muda mrefu ya kukaa pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kama nilivyokuambia, Kitwana alikuwa ameshinda miaka 10.
Mm.
Kwa hiyo mimi wakati naingia katika timu B ya Yanga nilikuwa nikijua ule muunganiko wa Dilunga, Abdulrahman Juma na Kitwana na Suna kina Chitete ulikuwa uko vipi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kuform kile kitu ambacho tayari kimekaa muda mrefu kimeunga.
Mm. Mm.
Na inajia tabu kwa sasa hivi kwa sababu hawapati ule ladha ya kujifunza kutoka na kiungo kile pale. Kila mtu anakuja kivyake vyake.
Mm.
Kwa hiyo hawaipati exactly ile ladha ya kupasiana, kutafuta ushindi kwa kutumia nguvu za chemistry za muungano wa muda mrefu.
Mm.
Hiyo inajia kidogo ngumu.
Mm.
Na hili jambo mimi ningependa ushauri hizi club zetu walione katika sura ya elimu ya kimpira.
Mm-hmm.
Inatukwamisha sana kuona wachezaji wanacheza mpira lakini hawana maelewano mazuri ya muda mrefu.
Mm. Sawa sawa.
Sasa hivi linatupotesha hata maana ya mpira.
Mm-hmm.
Sawa, bado niko hapo hapo kwa mzee Manara. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mzee wetu huyu.
Amina.
Maana ametuletea ma legend watatu wa mpira kwa maana ya kaka Kitwana, wewe na Kasim.
Naam.
Wote mmecheza kiwango kikubwa sana cha mpira.
Asante.
Kaka Kitwana alicheza Kenya professional,
Akiwa kama goalkeeper Mombasa.
Kwa kama goalkeeper. Na nadhani ni yeye ama Magongo ndio alikuwa professional wa kwanza, mtu wa kwanza Mtanzania wa kwanza kucheza nje.
Kitwana alikuwa mbali zaidi, alikuwa kwanza.
Alikuwa wa kwanza. Kabla yake kuna Mtanzania alicheza nje mwingine. Hizo rekodi zikae sawa sawa.
Sina kumbukumbu wakati hiyo mahusiano ya Kenya, wakati wa mahusiano kadri ninavyokumbuka mimi nikimjua Kitwana, ndio alikuwa wachezaji wa kwanza kwanza kwenda nje, wa kwanza Faisal Mombasa ambaye ndio kabingwa.
Wakati wa Gossage hiyo. Timu gani? Faisal alicheza. Faisal ya Mombasa.
Na nakumbuka nikiwa mdogo walikuwa wanakuja Faisal na gari 404 kuja kumchukua nyumbani Kitwana Buguruni maalum kwa mechi ya Mombasa.
Yani gari 504 404 inatoka Mombasa, wanakuja paka Buguruni hapa.
404 sio 54, Mombasa, Buguruni nyumbani,
Sawa bwana, wanamchukua mtu anaye kucheza mpira tu Kenya.
kwa nafasi ya goalkeeper
Mtazamaji, hizi ni rekodi ambazo wanazo ukoo wa Manara. Maanake watu wengi ukisema Manara akili na fikra zinakwenda kwa yule Haji Sunday. Hapana, lakini ukoo wa Manara ni mkubwa mno katika mpira. Ukisikia gwiji niko naye hapa, huyu ndo Mtanzania wa kwanza kucheza Ulaya. Amecheza ligi kuu ya Uholanzi. Baada ya hapo ameenda amecheza Austria, amecheza Marekani ambako alicheza Pele pia. Ushaona bwana. Ameenda amecheza Dubai, Dubai kabla kurudi hapa nyumbani.
Dubai.
Au sio bwana? Lakini ukirudi nyuma kwa kaka yake Kitwana, alikuwa Mtanzania wa kwanza kuvuka mpaka wa nchi kwenda kucheza nje ya nchi. Alicheza timu ya Faisal Mombasa. Na story unapewa hiyo, kuna timu ilikuwa, kuna watu gari inaendeshwa inakuja mpaka hapa Dar es Salaam tena Buguruni, inamchukua inampeleka acheze mpira alafu inamrudisha. Lakini pia na mdogo wao Kasim, amecheza Champions League. Yaani Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Au sio bwana? Hizo rekodi za ukoo wa Manara ni ukoo mkubwa sana kimpira. Kwa nchi za wenzetu wenye kuthamini hivi vitu, hawa watu ni watu wakubwa sana. Si watu wa kubaki tu kusema walikuwepo ama wapo, ni watu wa kuwaenzi kwa kiasi kikubwa sana. Naam, nasema tumezungumzia wasifu wa kina Manara. Mzee Mohamed Manara amefanya kazi kubwa, tusema legend watatu. Lakini imekuwaje sasa? Sio Kitwana, sio wewe, sio Kasim, hatujaona nyinyi hata mmoja kutuletea mtu angalau acheze tu japo ligi kuu, sio timu ya taifa. Mmekwama wapi?
Wallahi, kwanza kujionyewa kimanara kwa watu wa mpira ni jambo ambalo hatukulikadiria, ni Mwenyezi Mungu tu alilileta, na mimi hata sikujua kama nitakuja kucheza timu ya taifa.
Ndio.
Mapenzi yangu ya mpira ilikuwa ni kucheza, kujifurahisha, lakini bahati mbaya katika kujifurahisha huko nikaanza kupata umaarufu na matokeo mpaka nikawa mchezaji ambaye nategemewa katika nchi. Kwa hiyo vile vile hatujajaliwa kupata mchezaji katika kizazi chetu, sijui labda wajukuu, tungoje katika zama za wajukuu, lakini kwa watoto wa sisi hatujaliwa, si kakaangu Kitwana, si mie wala si Kasimu. Basi ndio mipango ya Mwenyezi Mungu ilivyo.
Sawa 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 sawa. Naam, sasa tuende kwenye mchezo wa jana.
Naam,
Uliutazama vizuri mchezo wa jana?
nimeuangalia vizuri sana.
Na kwa jicho lako, sahau kuhusu matokeo na naweka pembeni upenzi wa timu yako ya Yanga.
Ndio.
Tuambie timu ipi ilicheza vizuri jana?
Kwa kweli Simba na Yanga wanapocheza mpira unakuwa na nguvu za kutafuta ushindi kwa kila hali, na mpaka inapoteza uwezo wa wachezaji kwa ajili ya tension ya kutafuta ushindi, kuweza kufikiria kama nikikosea nitalaumiwa. Basi mpira unachezwa kwa kasi ya juu sana na nguvu nyingi, na wakati mwingine upelekea mpaka kwa mcheza rafu. Hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu nafikiri kungekuwa na haja ya wachezaji hawa waanze kucheza na uwezo mkubwa sana wa kuweza kustahamili vishindo vya Yanga na Simba, kuwa katika hali nzuri ya tension kuiondoa. Yanga wamecheza na wachezaji wengi wapya ambao kwa kweli wameonekana wana uwezo mkubwa sana kuliko Yanga iliyokwisha. Simba wamecheza na wachezaji ambao wamekaa muda mrefu pamoja, lakini inaonekana kwa mapungufu yaliokuwa dhahiri ya Simba yameonekana kwa mtu anajua mpira kama Kuondoka kwa wachezaji wao maarufu akina Chama na Luis Miquissone kumeondoa ule utulivu ambao Simba walikuwa wameuzoea huko nyuma. Na kwa hali hii naweza kusema Simba ilikosa uwezo wa kuweza kuzipeleka zile pasi kama zilivyokuwa zinatakiwa kwenda. Sana sana walikuwa wanategemea kupeleka long balls ambalo Yanga waliweza kujibu matokeo mazuri ya kujibu.
Sawa sawa. Na nini siri ya ushindi wa Yanga? Timu mpya, wachezaji wapya, muunganiko bado.
Mimi
Kipi kiliwapa ushindi jana?
Yanga wamekuwa katika kutafuta ushindi muda mrefu, na kuleta wachezaji wapya walichagua wachezaji ambao kidogo wana uwezo mkubwa sana kimpira, na ukilinganisha na miaka ya nyuma iliyotoka, Yanga wale wachezaji walikuwa hawapo Yanga wenye uwezo ule. Ushindi wa jana goli 1-0 ungeweza kutokea upande wote, ungeweza kutokea upande wa Simba, upande wa Yanga. Hili liko wazi kabisa kwa mtu anayetaka kujua mpira ukweli. Lakini tofauti wa mpira uliokuwa huko nyuma kati ya Yanga na Simba, sasa hivi inaonekana kama timu zote hizi zinakwenda katika hali ya kubalance. Wakati wa nyuma kusema kweli Simba walikuwa na kiwango cha juu zaidi kuliko Yanga. Baada ya kutoka wachezaji wale wawili na Yanga kuongeza wengine, imekuwa sasa hivi mpira unazungumzwa pata level lolote unaweza kutokea. Mimi ndio maoni yangu hayo.
Sawa sawa. Na wachezaji wapya sawa, lakini wana benchi la ufundi lenye kocha mtaalamu Mfaransa Didier Gomes da Rosa, anasajiliwa Suleiman Matola, mwalimu mzuri huyu ambaye amepita mikononi mwa walimu wengi wa kigeni kama mchezaji na kama kocha pia, na amepata mafunzo ya kutosha. Ni kocha mzuri, ye mwenyewe ana kipaji, ana maono ya kimpira. Lakini pia kuna Thierry Hitimana Mnyarwanda ambaye ni kocha mkubwa, anaheshimiwa mno, amefanya kazi na Mungu, amefanya kazi nchini kwao Rwanda kwa mafanikio makubwa. Wote hawa lakini Simba wana zile kamati kibadeni yumo za ufundi na nini, pamoja na kwamba ni timu mpya, lakini walishindwa vipi jana? Walikwama wapi?
Mimi sisemi kama Simba walishindwa. Nafikiri nimekueleza vizuri kwamba lolote lingeweza kutokea kwa upande wote, pamoja na kuwa Yanga ndio walishinda kwa goli 1-0, lakini utaona ukiangalia mpira kwa nyakati zote kulikuwa na wakati Simba wamekosa magoli ambayo ingekuwa magoli, na kuna wakati Yanga wamekosa magoli ambayo ilikuwa Yanga.
Sadakta.
Kwa level ya kimpira unaweza kusema lolote lingeweza kutokea.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Yanga ameshinda kwa bahati.
Ni ushindi, lakini lolote lingeweza kutokea. Hata Simba angeshinda, angesawazisha. Kuna wakati Mugalu alikuwa na nafasi mbili za wazi ambazo hakutumia vizuri, na kuna wakati Faisal Toto alipiga mashuti mazuri ambayo ingeweza kuwa goli. Kwa hiyo ni level ambayo yote ziko sasa tofauti na mwaka jana. Mwaka jana Simba alikuwa juu, Yanga kilevel yao ilikuwa chini. Niliwahi kusema mimi nikasema bwana, Yanga hii ukiona hivi sio ile Yanga tumezoea. Hii sasa hivi inaonekana timu zote zina kiwango na Yanga wameweza kupiga pasi nyingi tu nzuri. Wakati mwingine kulikuwa na wakati zile pasi zimekomaa kimpira haswa. Na hili kusema kweli ni jambo la faraja kwa Yanga.
Zinasisimua mwili na ndo ladha ya mpira. Sawa, umesema kiuchezaji kuna mabadiliko kwenye kikosi cha Yanga ukilinganisha na msimu uliopita. Unadhani Yanga amekuwa bora zaidi kwenye eneo lipi kwa msimu huu unaoelekea?
Pale katikati pamekuwa pazuri zaidi. Kuna mtu mmoja Bangala yule amekuwa mzuri, Bangala mzuri sana.
Yannick Bangala.
Alafu hata ujio wa Juma na mwenzio huyu Jesus, wamekuwa kidogo wametia ari katika kumiliki mpira.
Au Jesus.
Na ukiangalia nyuma goalkeeper vile vile ameleta faraja kwa sababu alikuwa si goalkeeper ambaye anataka kuhudumia. Lakini kwa upande wa Simba kuondoka kwa Luis Miquissone na Chama kumeondoa ule utulivu ambao Simba ilikuwa ndio silaha kubwa wakitumia.
Miquissone na Chama. Vipi wale wapya walioingia kina Kanuti jana amecheza?
Ni wazuri lakini sio level ile.
Kanuti umemwonaje?
Ni mzuri lakini sio level ile. Luis alikuwa na matatizo sana katika defense za maadui wa maana alikuwa na uwezo wa kulazimisha watu wamkabe watu wawili au watatu wakati mmoja. Chama alikuwa vile na uwezo wa kubadilisha rhythm ya mpira. Mpira ukienda kasi wakati mwingine anaambiwa anakwenda slow, lakini slow yake ilikuwa na maana kubwa sana kwa sababu si wakati wote unahitaji kwenda kasi tu. Na ule
Yule Sako naye Sako.
Namuona ni mchezaji wa, mimi naona mchezaji wa ni mzuri, lakini mchezaji wa kawaida sana.
Tunaambiwa ndo Kibadeni mpya.
Ukumbuke ile chemistry ya Simba ilikuwa wakati huu, kama ingekuwa ipo ingekuwa hatari zaidi katika himaya mpira.
Sawa. Tumeangalia pande zote mbili zilivyokuwa. Sawa. Nataka uniambie wachezaji gani ambao walikuvutia wewe kama Sunday, mpenzi wa mpira, umekwenda uwanjani kwa muda wako na gharama zako kuangalia mechi, mchezaji gani pale alikuvutia? Wachezaji wapi walikuvutia sana?
Nimesema huyu Bangala.
Yannick Bangala mmoja.
Bangala mmoja hapa alikuwa na utulivu wa hali ya juu sana, ambayo pamoja na of course na Juma kwa upande wa Yanga, Juma Shabani, na kwa upande wa Simba mimi nafikiri wale wachezaji wa nyumba walokuwa kama fullback namba 2 nani, Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye mimi namthamini sana, anajua kupanda mpira vizuri na anapofika kule anakuwa hatari kubwa sana kwa adui.
Juma Shabani. Shomari.
Wengine wa kigeni mimi kwa nashauri wawe wanaletwa na wanachama wakawajua mapema zaidi kuliko kujua uwezo wao, kwa sababu sasa hivi tunaona matatizo ambayo wachezaji wengi wa kigeni wanatuletea, viongozi wanatuaminisha ni wazuri, lakini si wazuri wa hivyo. Na hili naliona ni jambo ambalo litatukosti mara kwa mara hizi timu zetu kwa kutegemea tu kuletwa majina makubwa makubwa siokuwa na uwezo mkubwa. Sasa huyo Sako nimemsikia mimi, lakini sijamuona. Afadhali huyu mtu wa Kizambia nani,
Mzambia Bwalya, Rally Bwalya.
Bwalya, nimeona kidogo afadhali, na nafikiri itasumbua sana mpaka kuja kula na wenzie.
Sawa. Fiston Kalala alianza peke yake pale mbele na akafunga. Sahau kuhusu goli alifunga. Generally kama mshambuliaji, kama mchezaji, wewe ulimuonaje?
Nimemwona ni mzuri wa level ya kawaida, maanake sio mbaya, lakini level ya kawaida. Hata Makambo nimemwona ni mzuri wa kawaida, lakini hao niliowataja huko nyuma, kwa mfano Kabakala ni mzuri sana mimi naamini. Na kwa upande wa Simba pale katikati naona huyu Bwalya ndio kidogo ambaye amenivutia sana.
Rally Bwalya.
Kidogo amenivutia.
Unadhani Rally Bwalya atavaa viatu vya Clatous Chama? Atawafanya watu wa Simba wamsahau Chama?
Hapana. Hapana. Watamsahau kwa kuwa hayupo, lakini kiwango cha Chama na Bwalya ni vitu tofauti. Chama ni mchezaji ambaye ana pace kubwa, ana pace ndefu, akifika golini anatulia. Kumbuka goli alilofunga la kisigino, sijaliona mpaka sasa hivi kwa wachezaji wote waliokuwa hapa katika nchi. Ni goli ambalo lina timing nzuri na lina confidence ya hali ya juu, confidence ambayo wachezaji wengi hawana. Ile mimi siwezi kulisahau kwa sababu naamini kabisa pale zimetumika hesabu kubwa sana.
Unamuona huyo? Ngoja amrudishe hapo tena tumuone. Hapana, kuna mtu hapo anataka umuone tena. Sawa, tuendelee. Tulikuwa tunamzungumzia Fiston Mayele, umesema ni mzuri wa kiwango cha kawaida. Upande wa pili Simba na kwenyewe walimsamisha mkongo mwingine, Kope Mugalu peke yake pale mbele. Yeye unamuonaje?
Mimi nafikiri kwa level ya Simba hafai.
Kwa level ya Simba hafai.
Hafai. Simba inahitaji mtu ambaye akipata mipira mitatu angalau hata mmoja atafunga goli. Mimi namuona kuwepo kwa Mugalu ni ule nguvu, lakini kuhusu habari ya timing za goli mara kwa mara anakuwa hana uwezo mkubwa sana. Bora mchezaji huyu captain wetu Boko ni bora zaidi kule mbele.
Sawa, kwa upande wa Yanga aliingia Makambo, wakacheza na washambuliaji wawili, Mayele na Makambo. Pale ikawaje?
Si Makambo sio yule Makambo ambaye alikuwa mwaka juzi. Japo juzi katikati alifunga magoli mawili, lakini si level ile. Mimi nafikiri nguvu za timu ya Yanga zilivyoongezeka, tulitarajia Makambo angefanya vizuri zaidi, kwa sababu Yanga mpira umekuwa unapikika toka nyuma huku. Sasa Makambo pale tungemuona mzuri zaidi.
Lakini bahati mbaya sijamuona vile, au labda mechi ya jana imemkataa. Tungoje mechi zingineyo.
Sawa sawa. Na upande wa Simba kipindi cha pili mwalimu alimuingiza Boko kwa anacheza na washambuliaji wawili, Mugalu na Boko. Ikawaje hapo?
Bado nasema Mugalu na Boko walicheza kwa kiasi cha kutafuta goli. Kumbuka goli moja Boko alilikosa, ilikuwa kidogo timing imeweka vibaya, ilikwenda goalkeeper kaumia kule.
Kipa aliwahi pa.
Lilikuwa ni la kitaalam na alipiga vizuri Boko ile goli sana.
Ndio alipiga vizuri kweli kweli.
Sasa ukiangalia Mugalu, mimi nafikiri hana level ya Boko. Lakini bahati mbaya
Of course John Boko alikuwa ana matukio mawili ya watu kuinuka. Moja ni ile ambalo kipa alikwenda akauchukua mpira miguuni kwake, au sio?
ndio
Ilikuwa penetration pass moja hivi, na nyingine ile aliyo attempt ikatoka nje kidogo na iligusa mwamba ika
kidogo. Na alivyoupiga ule mpira aliupiga kiutaalamu.
kiutaalamu.
Ulivyokuja wakati hauangalia kupiga vizuri. Hapa tunajifunza nini? Tunajifunza ni kwamba Mugalu ni mchezaji ambaye ametegemewa sana katika Simba kuwa ndio au iongozi Simba, lakini yule tuliokuwa naye sisi anaonekana ndo ambaye zamani Boko anaonekana kama ana uwezo mkubwa sana, japo hatukumpa thamani ambayo anastahili. Yes.
Unafikiri kwa nini mwalimu anamwacha Captain Boko kwenye benchi kwa dakika zaidi ya 45, anaanza na Kope Mugalu ambaye takwimu zinaonyesha kwamba Boko ni bora zaidi yake?
Hili ni tatizo ambalo sasa hivi tunalipitia katika mpira wetu wa nchi hii, wageni kuwa na thamani kubwa sana kuliko wenyeji, na si kwa Simba tu, hata kwa Yanga unaona hivyo hivyo. Kuna wachezaji ambao wamekuwa wanacheza kwa umaarufu wa kuwa amenunuliwa pesa nyingi na anakuja hapa mwezi kumweka reserve, bwana mkamchukua huyu mliokuwa naye mkamweka mbele. Kwa mfano kuna mchezaji mmoja sasa hivi kapotezwa katika mpira, Dilunga. Mimi nifikiri kama Dilunga angekuwa mpaka leo Simba angekuwa marvelous kabisa.
Alianza jana akatolewa. Nadhani alianza kwa sababu Bernard Morrison hakuwepo labda.
Lakini kuna wakati muda mrefu hajachezeshwa, kwa hiyo hata ile rhythm ya kuwa kujiamini imepotea. Lakini nafikiri kulikuwa na kati alikuwa amepanda kiwango cha juu sana. Na hili ni tatizo ambalo linatuumiza sana. Na hata ukienda kwenye Yanga tulikuwa na wachezaji kama kina Sapong miaka siku za nyuma. Utakuta Sapong alivyokuja na alivyoondoka ni vitu vili tofauti. Sasa haya mambo haya ya kuamini sana wachezaji wa nje kuliko sisi inakuwa wakati mwingine na madhara makubwa sana katika timu zetu. Ni kama ilivyokuwa Boko sasa hivi. Ikitokea akikata tamaa basi ndio tumempoteza Boko tena.
Kuna mtu anaitwa Meddie Kagere, jana hakuwepo hata benchi. Unasemaje?
Meddie Kagere sijui kwa nini hakucheza, lakini vile vile amekuwa ana siku baada ya siku kuja wachezaji wengine amekuwa anapungua pungua uwezo wake labda, au kwa sababu hapati kuchezeshwa, tumuoni sana. Kumbuka Kagere alivyokuwa anakuja siku za nyuma na namna gani alivyokuwa tishio, na sasa hivi Kagere imekuwa kama vile manake amefilisika. Kumbe inawezekana saa nyingine ni kwamba vile haonekani kuchezeshwa, hapati nafasi, imekuwa ni tatizo linamuumiza.
Hapewi nafasi. Unamfahamu vizuri Kagere na umemuona Kope Mugalu.
Namfahamu. Naam.
Kwako wewe yupi ni mshambuliaji ambaye ungeweza kumtanguliza?
Obvious ni Kagere. Obvious ni Kagere. Obvious ni Kagere. Mugalu ana appearance nzuri as a threat kwa sababu height yake ni nzuri, anaonekana very strong, lakini inapokuja katika footwork si mzuri sana. Na majibu umeona katika pasi nani mashuti, nafasi anazozipata akazitumia vibaya.
Sawa, hatukumuona kabisa Ditram Nchimbi jana Yanga, lakini katika mechi za misimu iliyopita Nchimbi alikuwa tegemeo kwenye mechi za Simba na Yanga.
Yale yalikuwa ni makosa. Nchimbi kwa ninavyoona mimi si level ya Yanga. Ni bahati mbaya au labda uongozi haukutambua hilo jambo, lakini haiwezekani mchezaji ucheze mechi namba 9 karibu msimu mzima ufunge magoli mawili au moja tu, wakati wewe ndo namba 9 unategemewa. Kila mtu ataangalia rekodi yako, hata ukimpelekea mtu Ulaya angalia rekodi namba 9 magoli mawili, watu wanaambia bwana huyo simtaki.
Lazima tukubali kama namba 9 kule lazima apate magoli. Ndo uwezo wa zile namba.
Sawa. Katika timu hiyo ya Yanga siku za nyuma tumekuwa tukiona katikati ya uwanja, amini katika timu ya Simba tumekuwa tukiona katikati ya uwanja Muzamil Yasin amekuwa ni mtu ambaye anaanzishwa mara nyingi, anaanzishwa. Na mechi ambazo Muzamil hajaanza, kwa mfano ile ya Julai 3, Simba amekuwa anapata shida pale katikati. Na hata jana Muzamil alivyoingia kipindi cha pili ilionekana kidogo ule umiliki utawala wa Yanga safu ya kiungo kidogo ulipungua. Unadhani huyu mchezaji Muzamil Yasin muonekano wake kwa makocha wa Simba ukoje?
Muzamil Yasin ni mchezaji ambaye labda niseme is too industrial. Yani anakuwa kila mahali yupo, anaonekana, anakaba. Ni mtu ambaye hana umaarufu wa kufunga magoli mara kwa mara, na labda haonekani thamani yake katika mpira, lakini ukweli yule kijana ni mchezaji mzuri sana. Na kila mahali alipokuwa anakuja nyuma kukaba, anakwenda mbele. Ni mchezaji ambayo mimi nafikiri ni kama moyo wa timu ya Simba. Jana ujio wake ulisumbua kidogo kwa upande wa Yanga. Na amekuwa siku baada ya siku grafu yake ya mpira inazidi kupanda juu. Mimi ndo maoni yangu.
Na Jonas Gerald Mkude watu hawamzungumzi kabisa. Wakati siku za nyuma ndo alikuwa kinara wa hizi mechi.
Ni kweli nasikia ana matatizo ya discipline kwa watu wengine, sina uhakika, lakini nasikia hilo jambo. Ana matatizo ya discipline. Sijapata kujua hali yenyewe iko vipi, lakini kama ana matatizo ya discipline ni wazi uongozi wote haupendi mtu asiyekuwa na discipline. Lakini kimpira uwanjani alikuwa ana graph ambayo inapanda sana, kwa sababu ana vision nzuri, ana is a good fighter, ana pass nzuri, ana shoot kutoka mbali wakati mwingine, na ana shoot magoli yenye shabaha. Ni mzuri kwa kweli. Sijui masuala ya discipline na sijui kwa nini maana yake ya kucheza, lakini mimi ningependa wachezaji kama hawa kuwe na counseling ili ya kuwasaidia. Ni binadamu hawa, wanatoka katika kila level ya maisha. Wengine wana frustrations, wengine huku walikolelewa. Sasa tusiwapoteze wachezaji kwa sababu ya discipline bila kuweza kufanya counseling nao. Ukategemea tu discipline akwambia bwana huyu mlevi au labda huyu hana nidhamu ikawa ndio order. Hapana, sometimes kukaa nao, kujaribu kutoa elimu kwao, kutasaidia wao kujielewa, kwa sababu ni kweli tunawahitaji, na ni bahati mbaya maumbile ya binadamu hatu yote siku zote sawa.
Sawa. Tumeangalia hapo kwenye Simba, tumemwangalia Muzamil, tumemwangalia hali kadhalika na Jonas Mkude. Turudi tena Yanga. Faisal Salum Abdallah, kiwango chake siku hadi siku, hususan katika mechi za watani. Jana umeonaje?
Faisal sasa hivi ni high peak season yake. Kwa kweli amekuwa anaonyesha grafu yake inapanda juu sana. Lakini mimi nichukue neno moja labda kama atanisikia au atasikia viongozi. Faisal nafasi anacheza ndio nilikuwa nikicheza mimi.
Namba 10.
10, 8 wakati mwingine zinashabiana. Anapiga mashuti ya mbali. Anafunga magoli wakati mwingine mazuri. Lakini labda niseme tu inapendeza zaidi Faisal nimuone akitoa pasi, anatoa pasi kulia kushoto nzuri, lakini bado anahitaji ku accelerate mbele, kusupport kwa mbio nyingi sana, kuchomoza kuingia katika kushambulia na mpira mbele kule, jambo ambalo Faisal hawezi kulifanya, hajalifanya. Sijui kama nimeelewa vizuri. Anatoa pasi, anatoa pasi, lakini as a midfield kuna wakati mwingine unataka lazima ukawastukize wale mabeki kule, kwa sababu wao wanajua ni mtu wa katikati, lakini utapokuwa umekwenda mbio na spidi kali kule, mnakuwa watu wengi na wewe unakuwa una punch ya kwe. Hajapigiwa offside hata siku moja Faisal. Ni mtu ambaye anatoa pasi nzuri sana, anapiga mashuti mazuri sana. Lakini hebu fikiria kama angekuwa anatoa pasi, anatoa pasi alafu ana accelerate mpaka kule mbele kwa maadui, angepata magoli mengi zaidi ambayo ingemzidia credit.
Ni kama Farid Musa. Farid Musa siku za mwanzoni Yanga alikuwa na kiu ya kutaka kufunga yeye, ila jana alijielekeza kwenye kuwatengenezea wengine kufunga.
Namna hii atakuja kuwa mchezaji tegemeo wa Yanga Farid baadaye.
Akipewa nafasi, akiaminiwa na mwenyewe akitaka kufanya corrections ya graph yake pande juu ya kimpira atakuwa mzuri. Ana kila quality, ball control nzuri, ana vision nzuri.
Sawa sawa. Kuna kijana mwingine Peter Banda aliingia kipindi cha pili. Aliimbwa sana huyu kabla wakati anasajiliwa.
Ndio.
Naye ulimuonaje jana alivyoingia?
Banda ni mzuri, ni mzuri kwa maana ya kwamba control yake nzuri katikati, lakini wakati mwingine ukiunganisha timu ya Simba na ilivyozoeleka unaona kama kumepwaya pwaya. Sio mbaya, labda tumpe muda zaidi tuangalie. Mechi ya jana amecheza vizuri, lakini nafikiri kwa huko nyuma tulikuwa tumezoea Simba nafasi ile pale, unaona kabisa ni tishio. Sasa yeye hajafikia kiwango kile kwa hivi sasa, lakini mzuri.
Sawa. Kuna mtu kaniandikia ujumbe hapa. Anauliza kwa nini wewe hujawa kocha, una vision nzuri ya mpira, unaongea vizuri sana kuhusu mpira.
Ni bahati mbaya nilivyotoka kucheza mpira nikaamua nipumzike tu. Sikupenda sana kuingia katika mpira. Hata mapenzi yangu ya mpira yalikuwa hayako sahihi katika nafasi ya ukocha. Na kocha kwangu mimi nafundisha hivi sasa ni timu za watoto wa miaka 17 mpaka 20. Nayo timu yangu ya Masaki Sports Park ambayo inatafuta wachezaji wenye vipaji, ndio naanza kuwafundisha. Kwa hiyo si kama sifundishi, nafundisha, lakini sio katika daraja la kwanza la pili. Hapa nafundisha mimi katika watoto wenye miaka 17 wanaotaka kuwa professional players. Na niko active kwa kweli katika kufundisha.
Sawa sawa. Na tufanye mjumuisho sasa. Jana tumepata picha kamili ya timu zote mbili. Kwanza kuna katika mwanzoni mwa mchezo kipindi cha kwanza Simba walipata pigo. Waligongana wachezaji wawili, Joash Onyango akapasuka eneo la kichwani akatolewa.
Ndio.
Baada ya kutoka yule alotoka na aloingia Kennedy Juma, kuna namna safu ya ulinzi ya Simba ilipepesuka ama?
Hapana. Onyango alivyotoka na alivyokuja huyu Kennedy, kwa kweli haikuonekana tofauti. Na Kennedy hata mimi nilikuwa sijamuona nyingi, lakini namuona amekuwa very instrumental katika defense na weight yake, nani nguvu zake zimekuwa zimetawala. Vinginevyo nafikiri hata Onyango angekuwa na matatizo makubwa sana na timu ile. Amecheza vizuri kwa kweli.
Jana Yanga tumeona wametumia central defenders watatu, yani Bangala akiwa sehemu kama vile ya kiungo wa ulinzi, lakini tumemwona Mwamnyeto na Dickson Job wanacheza pamoja. Siku za nyuma wakicheza Mwamnyeto na Dickson na Mukoko, tumekuwa tukiona Yanga inaruhusu magoli ya mipira ya kona mepesi. Tumeona kwenye mechi na Rivers wa hapa Dar es Salaam walifungwa hivyo, lakini na kule Kigoma mechi dhidi ya Simba walifungwa goli la namna hiyo hiyo. Jana uliona improvement yoyote kwenye safu ya ulinzi ya Yanga ama ni Simba wakuwa na bahati?
Haina swala la kutia shaka. Jana ujio wa yule Bangala kule nyuma kumeimarisha sana utulivu katika defense ya Yanga kuliko anavyokuwa Mukoko. Mukoko ni mchezaji mwenye jina kubwa nafikiri, lakini kuna wakati mwingine alikuwa anapoteza pasi nyingi sana, jambo ambalo jana sikuziona kwa Bangala. Na alikuwa hakai sana na mpira muda mrefu, anatoa pasi mara moja, jambo ambalo lilipa credit sana Yanga. Hata ukiangalia mashambulio defense yake ilivyokuwa ikicheza, akiupata yeye alikuwa excellent kabisa.
Sawa, mechi imekwisha, Yanga amechukua ngao ya jamii. Msimu mpya wa ligi kuu rasmi unaanza kesho. Kuna mechi kama 4 3 zitachezwa. Unawatabiria nini hawa watu wawili hawa? Nani atafanya nini msimu unaokuja? Ni Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa 5 mfululizo ama Yanga anakwenda kukata kiu ya kukosa ubingwa kwa miaka 4?
Zuberi, mimi sina desturi ya kutabiri mpira. Na tabiri na uwezo wa kuona Na nikatoa maelekezo, lakini kutabiri hii ni mambo ya kina Sheikh Hussein. Isipokuwa ninachojua ni kwamba the best team ndio inaonekana vizuri.
Sasa kaka Sande, naomba unisaidie kitu kimoja. Ungepewa jukumu jana la kumteua mchezaji bora wa mechi ya jana, ungetupa nani mchezaji bora wa mechi ya jana?
Sorry, mbona kama bomu limeingia kichwani kwangu, maana yake inabidi niwaangalie wote tena kichwani.
Kwa haraka mechi jana tu imechezwa.
Zuberi, umenipa swali gumu sana, maana yake karibu
Na maswali magumu ndo anajenga mzee.
man of the match.
Man of the match, yeah.
Labda ningerudi kwa Feitoto.
Faisal Salum Abdallah. Naam, mtazamaji, Mohamed Sunday Manara anatuambia man of the match ya jana ni Faisal Salum Abdallah, Faisal Toto kwa mtazamo wake yeye. Gwiji huyu wa soka ya Tanzania, Mtanzania wa kwanza kucheza mpira wa kulipwa barani Ulaya katika ligi kuu ya Uholanzi, klabu ya Heracles. Amecheza kule mpaka michuano ya UEFA Winners Cup, au sio bwana? Nadhani kwa michuano ya Ulaya wewe ndio mtu wa kwanza kucheza.
Na Kasim Manara.
Kasimu akaja kucheza Champions League. Nimekwambia kwamba pia ukoo wa Manara una rekodi nyingine ya kutoa Mtanzania wa kwanza kucheza mpira wa kulipwa nje ya Tanzania, ambaye ni kaka yao Kitwana, alicheza timu ya Faisal Mombasa. Lakini huyu Kitwana huyu alianza kama goalkeeper mahiri wa timu ya Tanzania, wa timu ya Tanganyika wakati huo za michuano ya Gossage. Baadaye akaja kuwa mshambuliaji pia mahiri na tegemeo wa timu ya Tanganyika na klabu ya Yanga ya Dar es Salaam. Rekodi nyingine ya ukoo wa Manara ni kijana wao Sande, Haji Sunday Manara. Yeye ni Mtanzania wa kwanza kuwa afisa habari wa klabu ya Simba na baadaye akawa afisa habari wa klabu ya Yanga. Mimi Mahmoud Zuberi, Sports AM ndio yuko hewani na kwenda kumeza macho, nitarejea hapa muda si mrefu. Naam, nimerejea kwa ajili ya awamu nyingine ya Sports AM. Mahmoud bin Zuberi ndo mimi na ni Sports AM kama kawaida, na kabla sijaungana na mgeni wangu mwingine hapa nikupashe machache unayo kwenye meza yangu. Nikaanza na timu yetu ya wasichana ya taifa chini ya umri wa miaka 20 Tanzanite. Jana imeng'ara jijini Asmara baada ya ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya wenyeji Eritrea katika mchezo wa raundi ya awali kufuzu kombe la dunia, fainali ambazo zitafanyika Costa Rica mwakani. Timu hiyo ya Tanzanite inatarajiwa kufunga safari kurejea nyumbani kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao utapigwa Oktoba 9 hapa. Nikumbushe timu yetu pia ya wakubwa ya taifa, Taifa Stars, nayo itakuwa na mechi ya kufuzu kombe la dunia kundi J dhidi ya Benin ambayo itafanyika pia katikati ya mwezi ujao. Mara hii Taifa Stars itasafiri kwenda Benin. Bao pekee la mshambuliaji Mkongo Fiston Kalala Mayele jana lilitosha kuipa Yanga ushindi wa goli 1-0 dhidi ya mahasimu wa jadi Simba katika mechi ya Ngao ya Jamii kuashiria upenuzi wa pazia la msimu mpya hapa nchini. Hebu tujikumbushe namna ambavyo mchezaji huyo mpya kutoka timu ya AS Vita ya kwao Kinshasa alivyoingarisha jana Yanga hapo Benjamin Mkapa.
Nafasi ya kuingia kikosini, Djigui Diarra, pasi ni ndefu, Farid Musa amefanikiwa kucheza, ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri, Fisto! What a finish! Nani kaona Fiston Kalala Mayele akifanya anachokifanya bora mara zote. FM ya studio, Fiston Mayele, no Makambo, no problem. Fiston Mayele ezalibie. Wananchi wanamwagika namna hii, wananchi wanatamba, wametangulia. Credits kwa Farid Musa.
Aliweka pass, no receiving, ni shoot upande wa kulia wa Aishi Manula na upande wake wa kushoto. Shoot lake la pili ndani ya dakika 12, Fiston Kalala Mayele anawaamsha wananchi hapa, furaha uwanjani. Djigui Diarra akionyesha nembo ya Yanga na akibusu kamera, wananchi wanainuka mapema mapema, na Simba anajibu.
Wamefanya shambulizi la haraka sana kupata goli Young Africans na
Naam, nilivyo namna ambavyo Fiston Kalala Mayele akiendeleza rekodi yake ya kufunga katika timu ya Yanga kwenye mechi, kila mechi aliocheza hadi sasa zikiwemo zile za kirafiki. Simba washindi wa ngao ya jamii kwa misimu minne mfululizo iliyopita, jana walimaliza pungufu baada ya kiungo wao Mganda Tadeo Lwanga kutolewa kadi nyekundu dakika ya 90 kufuatia kuonyeshwa kadi ya pili ya njano kwa kumchezea rafu kiungo Mzanzibari wa Yanga Faisal Salum Abdallah. Hebu tujikumbushe namna ambavyo Tadeo Lwanga alikula umeme jana.
Hawa ni watani wa jadi.
2001 Yanga akishinda mbele ya Simba kwenye ngao ya jamii pia. Kadi ya njano Tadeo Lwanga ni umeme.
Kadi nyekundu kwa Tadeo Lwanga, engineer. Kazi imeishia hapo. Yaliyotokea Mukoko Tonombe.
Alikula kanzu akakataa, akamweka chini. Alichofanya mwamuzi Kayoko ni kwamba umefanya madhambi yasiyostahili. Faisal Salum Fei Toto, Zanzibar Finest, amemtoa.
Zanzibar Finest, huyo ni James Samuel bwana. Hawa kina James hatari sana. Kuna James Ngazi na James Samuel, wao watu watundu sana kwenye fani zao, na wote tuko nao hapa Azam Media Limited. Naam, baada ya mchezo huo wachezaji wa Yanga walikabidhiwa medali na ngao ambayo inakuwa ni mara ya sita kuichukua baada ya 2001 wakiifunga Simba 2-1, 2010 wakiifunga Simba kwa penalti 3-1 baada ya sare bila bila, 2013 wakiifunga Azam 1-0, 2014 wakiifunga tena Azam 3-0 na 2015 walikiifunga Azam FC pia kwa penalti 8 kwa sababu baada ya sare ya bila bila. Hebu tazame namna ambavyo Rais Wallace Karia na waziri wa michezo Innocent Bashungwa walivyowakabidhi wachezaji wa Yanga stahiki zao.
Penta. Kocha Nasruddin Mohamed Nabi pia anakwenda kuvaa medali ile ambayo hajaonekana hapa ni Sadiki Kazi ambaye amerejeshwa kundini hivi karibuni, hajaonekana katika mchezo huu wa leo, lakini kwa kadiri pia siku zinavyozidi kuongezeka, hususan kwa timu hizi ambazo zinaangaliwa kama vifani, Senzo Mbatha Mazingiza ni miongoni mwa wale ambao wako hapa. Dr. Mshabidhi kwa waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo kutoka Zanzibar, Bi Tabia Mwita rasmi amelikabidhi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto taratibu kwa mwendo wa madaha
Mwendo wa kitanga huu.
Hii ndiyo raha ya kuwa bingwa. Ramadhan Kabwili, hizi ni moment ambazo namuona sana rasmi baada ya kukabidhiwa. Sasa sherehe zinaanza na kazi iendelee. Young Africans ndio washindi wa ngao ya jamii 2021 wakiwafunga watani wao wa jadi. Hii ni raha mara mbili, hii ni starehe mara mbili, maandalizi ya viwango vya juu mno. Bila shaka pongezi za dhati kwa wale wote ambao wamelikamilisha hili, wachezaji wote ambao wameshiriki kwa Simba na Yanga, lakini bila kuwasahau timu nzuri ya production ambayo amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha mtanange huu unaonekana kwa ukubwa wa aina yake. Kwa yoyote ambaye ameangalia kupitia decoder ya dish, kwa yoyote ambaye ameangalia kwa decoder ya antena, na kwa yoyote ambaye amefuatilia kupitia Azam App Maxi, huu ni wakati mzuri.
Asante sana Hashim Ibwe kwa maelezo mazuri hayo jana kutoka Benjamin Mkapa. Nikumbushe kwamba Simba nayo pia imebeba ngao ya jamii mara sita, mwaka 2011 wakifunga Yanga goli 2-0, 2012 wakifunga Azam 3-2, 2017 wakifunga Yanga kwa penalti 5-4 baada ya sare bila bila, 2018 wakifunga Mtibwa Sugar 2-1, 2019 wakifunga Azam 4-2 na mwaka jana 2020 walipoifunga Namungo magoli 2-0. Naam. Kikosi cha timu ya Azam FC jana kimewasili salama mjini Tanga majira ya mchana kutoka Dar es Salaam tayari kwa mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya wenyeji Coastal Union kesho uwanja Mkwakwani jijini hapo. Mechi nyingine za ligi kuu kesho ni kati ya Mtibwa Sugar na Mbeya Kwanza saa 8 mchana na Namungo FC dhidi ya Geita Gold saa 10 jioni uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi. Ligi kuu itaendelea kwa siku tatu mfululizo kwa maana ya kesho, kesho kutwa na Jumatano kwa mechi za raundi ya awali. Kumbuka mara hii ligi kuu inashirikisha timu 16.
Ni kuhusu England bwana. Timu ya Liverpool usiku wa jana imelazimishwa sare ya 3-3 na wenyeji Brentford FC katika mchezo wa ligi kuu ya England uwanja wa Brentford Community mjini Brentford huko Middlesex. Mabao ya Brentford yalifungwa na Ethan Pinnock dakika 67, Vitaly Janelt dakika 63 na Yoane Wissa dakika 82. Wakati Liverpool imefungwa na Diogo Jota dakika 31, Mohamed Salah 54 na Curtis Jones dakika ya 67. Liverpool inafikisha pointi 14 baada ya mchezo huo na kuendelea kuongoza ligi kuu kwa wastani wa pointi moja kwa pointi moja zaidi ya Manchester City, Chelsea na Manchester United baada ya wote kucheza mechi sita. Mechi nyingine za jana, Chelsea ilikaa 1-0 mbele ya Man City na Man U ikakaa 1-0 mbele ya Aston Villa wote wakipigwa nyumbani. Everton ikaichapa Norwich City 2-0, Leeds wakakaa pia 2-1 kwa West Ham na Leicester City ikatoa sare ya 2-2 na Burnley, huku Watford nayo ikilazimisha sare ya 1-1 na Newcastle United. Na sasa ni ndondi. Bondia Mwingereza Anthony Joshua jana amevuliwa mataji yake yote ya ubingwa wa ngumi uzito wa juu duniani baada ya kupigwa kwa pointi na Alexander Usyk wa Ukraine uwanja wa Tottenham Hotspur jijini London. Joshua mwenye umri wa miaka 31 alionekana kabisa kushindwa kumudu Usyk ambaye majaji wote walimpa ushindi wa pointi 117 kwa 112, 116 kwa 112 na 115 kwa 113. Na sasa Usyk ndio bingwa mpya wa dunia wa mataji ya WBO, WBA, IBF na IBO. Kwa kupoteza pambano hilo, sasa Anthony Joshua amepoteza matumaini ya kuwa bingwa wa dunia asiyepingika ambaye alikuwa anasubiri pambano ya ama dhidi ya Mwingereza mwenzake Tyson Fury au Marekani Deontay Wilder watakaopigana Oktoba mwaka huu kuwania taji la WBC ambalo kwa sasa hivi linashikiliwa na Tyson Fury. Bingwa mimi mshindi wa pambano hilo ndio ambaye sasa anaweza kupigana na Alexander Usyk katika pambano la kuunganisha mataji ya dunia, na hiyo ni iwapo Anthony Joshua hatataka mechi ya marudiano na Usyk. Naam. Azam TV, burudani kwa wote. Nataka nikwambie leo tuna nini tumekutayarishia katika kutwa ya leo kuelekea kesho. Ukitazama kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita hapo, yamebeba ratiba ya matukio ambayo tutaonyesha live siku hii ya leo. Tukio la kwanza itakuwa ni mechi ya Eredivisie, ligi ya Uholanzi ambayo Sunday Manara amecheza. Sparta Rotterdam watacheza na Istanbul, na baadaye kuna ligi kuu ya mechi ya Sparta Rotterdam na Istanbul itaonyeshwa na ESPN saa 7:15. St Mirren na Aberdeen katika ligi kuu ya Scotland saa 8 kamili ESPN kadhalika. Hizi ESPN ziko kuna ESPN na ESPN 1, ESPN 2. Lakini pia Bundesliga leo itaendelea, Bochum na Stuttgart saa 10:30 Azam Sports 1 HD. Lakini pia ligi ya mpira Cup Dar es Salaam, Azam Dar BA, Vijana Queens na JKT Stars saa 12 jioni. Hii itakuwa Azam Sports 2 HD. Katika Bundesliga tena Freiburg na Augsburg saa 12:30 jioni Azam Sports 1 HD. Na tukio lingine la mwisho jioni hii ya leo ni mechi ya Dar Azam RBA, ABC na Savio. Umuone Hasheem Thabeet akijaribu kuipa ubingwa wa Dar Azam RBA Savio saa 2 usiku. Matukio mengine mengi mengi, chaneli tofauti za michezo za Azam zipo kibao, bila kusahau tamthilia nzuri nzuri kibao tu ndani ya Azam TV. Ukikaa kwenye Azam TV ubanduki mwanzo mwisho. Naam, hapa sasa studio ninaye meneja masoko wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Huyu ni kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania na klabu ya Yanga pamoja na Toto Africans ya Mwanza. Anaitwa Aaron Mwinura Nyanda. Aaron, karibu sana Azam kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Aaron hapa bwana amekuja maalum kutoa salamu za shukrani kutoka shirikisho kufuatia mechi ya Ngao ya Jamii jana. Aaron, karibu sana bwana. Sasa ukumbi ni wa kwako.
Ya, nashukuru sana kwa kuendelea kujumuika na Azam TV katika kuhakikisha Watanzania wanapata kilicho bora na kuona matukio yote ambayo yako chini ya shirikisho, lakini na matukio ya michezo na taarifa zingine hapa nchini na nje ya nchi. Kwa niaba ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, mtendaji mkuu Wilfred Kidao pamoja na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Kwa kweli tunashukuru Watanzania kwa Jinsi ambavyo walijitokeza na kuhakikisha kwamba wameshuhudia pambano zuri ambalo lilikuwa la kuvutia, watani wa jadi, lakini katika ngao ya jamii kwamba tunaelekea msimu mpya na tumefungua msimu wa mashindano yote hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kweli tunaendelea kufarijika kuona mpira wetu unaendelea kuwa mkubwa hapa Afrika na ukanda wa Afrika Mashariki, na sasa hivi duniani kote kwa kweli wanatuongea vizuri na wanafuatilia mashindano yetu na mechi zetu. Kwa hiyo kama Watanzania lazima tuwe kifua mbele, tuhakikishe tunatunza utamaduni wetu wa utani wa jadi, lakini pia kusapoti mpira wa miguu hapa nchini Tanzania.
Sawa sawa Aaron. Lakini mechi jana imemalizika salama.
Yes, mechi imekwisha salama kabisa na bingwa na mshindi amepatikana.
Kulikuwa kuna zoezi la upimaji wa COVID kwa hiari na lenyewe liliendeleaje?
Yes, lilifanyika, ilikuwa nje ya uwanja, na tunashukuru kwa kweli juhudi za Wizara ya Afya imekuwa tukiunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Kiukweli dunia nzima tupo kwenye kipindi kigumu cha Uviko 19. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari na Tanzania tusiogope, tuchanje ili mambo yawe salama, kwa sababu ukichanja na ukaendelea kuchukua hatua basi utakuwa umejikinga wewe, umetukinga sisi na ndugu wengine na jamaa ambao wako karibu na wewe. Yes.
Aaron, mwaka huu mchango wenu uliotokana na hiyo mechi mmepeleka sehemu ipi ya jamii?
Yes, kulikuwa kuna sehemu kadhaa wa kadha zilikuwa zimefikiriwa kufanyika, lakini pia kile ambacho unakipata ndio unaweza kaangalia unakigawa kwenda wapi na wapi. Kama kwa lengo ni sehemu moja, basi ukiona kimeongezeka basi unakipeleka sehemu nyingine. Na tuna kipindi chetu hapa Azam TV, nafikiri tutakuja kuelezea, yes, exclusive kwamba tunarudisha kwa jamii, tumerudisha sehemu gani.
Exclusive. Sawa sawa. Kupitia mlango upi?
Lakini yes, pia jamii kwa burudani imerudishiwa burudani kwa mchezo wa jana. Yes, jamii imeridhika.
Kabisa, kabisa, classic derby.
Yes.
Wewe umecheza derby za Simba na Yanga.
Ndio.
Mechi ya jana inaweza kukupa kumbukumbu ya mechi yote ya watani?
Dabi kama dabi ni kumbukumbu siku zote. Hakuna dabi ambayo haijawahi kuwa na kumbukumbu.
Wewe imekukumbusha nini jana?
Imenikumbusha tulicheza dabi na mimi binafsi nilifanikiwa kufunga kwenye dabi. Ingawaje mechi hiyo hatukuweza kupata ushindi, lakini yes, naelewa yani jinsi gani labda mchezaji kama Mayele sasa hivi anafikiri au ana furaha iliyopo moyoni mwake, na inawezekana labda kwa sababu labda ni mfungaji, inawezekana akawa anamuona kawaida, lakini kwa sisi wenyewe
Mlipoteza wenye nchi yenu.
wazawa unaweza ukaona labda ile feeling ambayo anakuwa nayo. Na ukiangalia dabi nje ya kuahidiwa na vitu vyote, lakini mtu akicheza pale ndani issue za ahadi zote zinakuwa pembeni. Yaani sio kwamba ana focus kwa ajili ya kupata labda zawadi, ni passion ambayo inakuwa ndani ya moyo wako, kwa sababu mtu unaweza ukaamini kwamba dabi inawezekana ndio mechi kubwa kuliko mechi yoyote ambayo unaweza ukaicheza katika klabu yako, hizi klabu kubwa za Simba na Yanga. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa mchezaji kufunga katika dabi na imenikumbusha huko. Kwa hiyo yes, na hongera kwa washindi, hongera pia kwa mtu aliyefunga goli kwenye mechi kubwa kama ya jana.
Umenikumbusha ulifunga katika dabi, nakumbuka ilikuwa Morogoro.
Ndio.
Ilikuwa mechi na Simba na ile mechi mlikufa 2-1.
Yes.
Alifunga Machupa na Nurdin Msiga.
Kabisa.
Wewe ulifunga goli kwa la kutangulia ama la kusawazisha? Ilikuwa la kusawazisha.
Ilikuwa la kusawazisha, yes. Yes.
Afu mkashambulia.
No, ilikuwa goli la kutangulia kama dakika ya 15 hivi. Yes.
Afu Msiga ndo alifunga la pili Msiga.
Yes.
La kwanza alifunga Machupa, alisawazisha.
Machupa Ulimboka.
Ulimboka ile mechi.
Kama sikosei.
Ulimboka.
Tia Ulimboka, yes.
Inawezekana, inawezekana. Lakini nakumbuka goli pia alifunga Nurdin Msiga, striker mmoja kutoka Uganda.
Kabisa.
Ulimpia ulimgonga hapa, si ndio? Iliingizwa hivi, umeona bwana, yeye alikuwa kwenye nani ukamgonga ukaingia.
Nakumbuka vizuri sana
Mlikufa Morogoro, ilipigwa ile mechi.
ya kipindi hicho yani, mbona yes.
Alafu kasahau vitu vyote uwanjani.
Yes.
Ulisahau vitu vyote uwanjani.
Kwa nini usahau vitu?
Baada ya mechi ukurudi kuchukua vitu vyako benchi. Ukafika mbili unavitafuta na nini.
Hapana, nafikiri nilikuwa na wahi pia, nilikuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo yes, sio kama nisahau.
Wewe umecheza mpira wakati unasoma, umecheza Yanga unasoma Makongo, si ndio?
Ndio. Yes.
Uliwezaje kusoma na kucheza?
Mimi nafikiri ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu mazoezi yalikuwa na ratiba yake, lakini pia na chuo kwa kuna ratiba yake, na shule kwa kuna ratiba yake. Na mara nyingi mazoezi hata ya asubuhi ilikuwa sio sana, mara nyingi labda mkiwa kambini, na mara nyingi iliweza kuwa kipindi cha mapumziko ya shule kidogo, lakini ya jioni ulikuwa unaweza kutoka darasani ukaenda mazoezi na pia ukarudi. Na bahati nzuri nilikuwa narudishwa shuleni, kwa hiyo ilikuwa ina changamoto.
Fitness level yako na wachezaji ambao wanapata full training sessions zile za asubuhi na jioni ilikuwaje?
Kwanza ukumbuke mimi nilikuwa nasoma shule ambayo ina support sports. Kwa hiyo fitness level yangu inawezekana ilikuwa juu hata kuliko waliokuwa wanafanya mazoezi au ya kawaida, kwa sababu nilikuwa kwenye misingi sahihi ya kuendeleza kipaji changu.
Vizuri, turudi sasa kwenye ligi kuu. Tumepazia jana limefunguliwa na ligi inakwenda kuanza kesho. Nyinyi idara ya masoko ya TFF, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mara hii angalau idadi ya watazamaji uwanjani inaongezeka? Kwa nini nimekuja swali hilo Aaron? Ukitazama takwimu zilizotolewa na bodi ya ligi hivi karibuni ni kwamba timu iliyoongoza kuingiza watu wengi uwanjani ni Yanga. Kwa msimu mzima imeingiza watu 141,681. Kwenye uwanja wa Mkapa pekee ambao wanaingia watu 60,000. Kama tungepata angalau katika kila mechi nusu tu watu 30,000, ina maana unaweza kuona ndani ya mechi nne tu hizi hela hao watu wangepatikana kwenye mechi nne tu. Sasa kwa msimu mzima ligi yenye timu 20, hii ni disaster, hii sio ya kujivunia. Hata au Yanga kutembea kifua mbele kabisa kusema tumeongoza kwa mapato, hii hali ni mbaya, hii hali ni mbaya sana. Ni mbaya sana.
Okay. Yeah, sasa ukiangalia ujaji wa washabiki uwanjani ni paramita kubwa sana, na sio jukumu la TFF peke yake wala bodi ya ligi. Lazima uangalie na utafiti uone nini ambacho kinaweza kusaidia. Na ukiangalia focus kubwa hapo inaangaliwa kwa Simba na Yanga. Ndio changamoto kubwa ambao watu wengine pia waijui. Tanzania ni nchi ambayo ni nchi aina yake. Ni nchi ambayo ina washabiki wa aina mbili tu. Ina washabiki wa Young Africans Sports Club na ina washabiki wa Simba Sports. Kama Yanga anacheza na mtu mwingine, timu nyingine, washabiki wa Simba Sports ndio wataenda kuisupport ile timu. Lakini kama Simba anacheza na timu nyingine, washabiki wa Young Africans ndio wanaenda kuisupport hiyo timu nyingine. Sasa na ukiangalia hiyo kwamba pia na vilabu vyenyewe vina majukumu ya kufanya kwa ajili ya kuhakikisha supporters wao wana support team, na kuna vitu vingi. Washabiki wengi tulionao au sisi wa Tanzania kwamba tukishinda tunafarijika zaidi na kuwa na moyo zaidi, lakini ukiangalia timu kama ifanye vizuri watu hawaji uwanjani pia, lakini kama timu inafanya vizuri watu wanaendelea kujitokeza uwanjani. Kwa hiyo ni vitu vingi lazima viangaliwe, lakini pia lazima zifanyike forum nyingi sana kwenye vilabu. Kuna na toaga mfano mmoja South Africa, kuna vilabu ambao vinakuwa vina mtu ambaye anaitwa ni senior nafikiri supporter manager. Yeye ndio ana organize washabiki, ana organize aina ya ushangiliaji kwamba watu wanakuwa wanafurahia, wanasikia kile ambacho wanakitaka, lakini pia hata jinsi ya kuimba na kufanyaje. Yani tumekuwa na vitu ambavyo haviwashawishi watu ile kuungana moja kwa moja. Unaweza kukuta kwenye mechi moja timu moja ina washabiki zaidi ya vikundi 20 vinashangilia tofauti. Lazima tuwe tuna kitu ambacho kiko kimoja unique ambacho kinatusaidia sisi kuhamasishana, na tuwe tuna mjumuiko hata wa hayo makundi ya washabiki ambao tunaweza tukapeleka taarifa. Yani ni kitu ambacho tunatakiwa tu connect club au tuziconnect clubs na washabiki moja kwa moja. Kwa hiyo hilo ni jukumu la La sehemu pana, vilabu, performance ya timu, sisi wenyewe wadau ambao tunasimamia mpira. Kwa hiyo lazima tuwe karibu, na bahati mbaya sana tulijaribu pia season iliyoisha kufanya hizi workshops za kukutana na wataalamu wa vilabu kuweza kujadiliana, lakini ile turn up ilikuwa ni mbaya sana niseme. Na ukiangalia sasa hivi pia chini ya CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo zimefanyika workshop nyingi sana za kusaidia kujengeana uwezo wa viongozi wa vilabu, wasimamizi wa michezo. Nafikiri mmeona hizo workshop zikiendelea. Naamini na kwa jinsi mpira wetu ulipofikia sasa hivi mambo sio mabaya, lakini pia niwakumbushe Watanzania pia na watu wengine wote kwamba katika nchi pia ambayo ina passion kubwa ya football na mashabiki wengi wanaenda viwanjani, Tanzania pia ipo katika ukanda wetu.
Sawa Aaron, kwa maelezo yako hayo mazuri. Uzuri wewe umesafiri safiri, umefika nje pale Uingereza pale ligi kuu ya England ile Man U alipigwa katikati kwenye Carabao, lakini jana umeona wanacheza mechi nyingine, uwanja uko full house. Sijui unanielewa eh?
Yes, nakuelewa.
Pale pale nyumbani.
Yes.
Tofauti na kwetu, Yanga peke yake ama Simba peke yake ambazo zinataka kama timu kubwa, lakini zinashindwa kugenerate income za kutosha, kama Yanga ambao wameongoza kwa watazamaji 140,000 msimu mzima, na ndio tunaambiwa imeongoza, wakati tukitegemea Yanga kama ule uwanja wa Mkapa wangeingia watu nusu, ina maana 30,000, si ndio? 30 mara mbili ni 120,000, 30 mara mbili ni 60, si ndio? Mara nne 120,000, si ndio? Ina maana kwenye mechi nne tungepata haya mapato ya wastani wa 140,000, mechi nne tu, lakini mechi 40 bado kuna, pamoja na workshop na nini, lakini bado kuna vitu vya kufanya, labda kuwaita watu uwanjani, kwa sababu kuna zile Simba Day na wiki ya mwananchi tumeona zinaleta watu wengi sana uwanjani, kuna shughuli huwa inafanyika.
Yeah, ndio nitaka nirudi hapo. Kama Young Africans Sports Club kwa siku ya Mwananchi imeweza kujaza uwanja watu 60,000, wameshindwaje kuja watu 30,000 katika mechi ya dabi?
Vipi kuhusu ratiba na kwa sababu kuna vitu vingi vinaingia.
Sasa nataka nijaribu nachokifikiri pia.
Ndio.
Young Africans angemfunga Rivers United, wangejaa pale kwa sababu ingewapa confidence ya timu yao.
Kweli kweli.
Simba Sports Club wangemfunga Mazembe, wangekuja.
Aha.
Yes. Kwa hiyo ndo maana kuona watu wapo uwanjani, kuna vitu vingi sana vimetokea.
Sawa.
Lakini pia umeelezea issue ya Uingereza, Manchester United.
Vinachangia, ni kweli.
Manchester mpaka wamefika pale, sio kwamba wameanza jana au juzi. Yes, ni kitu kimejengwa. Ndio maana nakwambia kuna vitu vingi lazima vifanyike. Lakini pia ukiangalia umeelezea issue ya mapato. Unajua mapato ya Manchester ya milangoni hayawezi kuendesha timu, kwa sababu pia ina gharama kubwa za uendeshaji wa timu.
Lazima mwitikio tu wa watu kuja uwanjani.
Yes, yeah, mwitikio ndio maana hiyo inajengwa.
Yaani wale jamaa hata wafungwe.
Na ukiangalia Uingereza, nimesema tofauti na Tanzania. Watu wa Manchester wanasupport Manchester United na Manchester City. Watu wa Liverpool wanasupport Liverpool. Lakini Tanzania mtu wa Mwanza niko toka anasupport Yanga, anasupport Simba.
Na Everton. Sawa, kuna ujumbe hapa kutoka watazamaji.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Maskati Mbaruku anasema naunga mkono maneno ya mzee wetu Sande katika kutuletea hawa wachezaji wa nje ambao uwezo wao ni sawa na wa kwetu. Jinsi viongozi wanavyotuambia ni tofauti na tunavyoona uwanjani. Kwa hili TFF waliangalie kutujazia wachezaji wengi wa kigeni. Nini maoni yako wewe? Kwamba huyu bwana anachotaka kusema ni kwamba wachezaji wengi wa kigeni wanaoleta tunajazwa yani hatari. Alafu ukija wewe bwana.
Mi nafikiri hilo halina sababu ya kusema labda TFF wanafanyaje. Na ukiangalia maoni yangu mie kama mchezaji, unajua mtu anapoenda kumsajili mchezaji sio kwamba naye ameenda kumchukua ili alete mchezaji mbovu.
Anasema maoni yako kama mchezaji tu. Kama wewe.
Yes, ina maana kuna mchezaji anatakiwa aje pia apate muda, aingie kwenye mfumo, mazingira mapya aweze kucheza. Tumeweza kuona wachezaji wengi sana hapa wamekuja. Alikuja wachezaji wengine walikuja wakawa wakubwa sana, lakini baadaye wakaja wakashuka.
Wakawa wadogo.
Lakini wengine walikuja hawakuaminika, wadogo, lakini baadaye wamekuja kufanya vitu vingi.
Wadogo?
Kwa hiyo sidhani kama mtu anaweza kwenda kuwekeza kwa ajili ya kuja Kera watu. Inatokea tu kwa sababu mpira pia ni mchezo.
Sometimes hakupi unayotarajia.
Yes. Yes.
Tulikuwa tunazungumza kuhusu mechi ya Morogoro. Mimi nilikwambia bwana ile mechi alifunga Machupa, ukanikatalia. Kuna jamaa ametukumbusha anatuambia Yanga walitangulia kufunga goli la Nyanda, wakati ni kama pumziko Msiu akasawazisha. Sawa bwana, kipindi cha pili Machupa akafunga goli la pili. Ni Machupa alifunga hii mechi. Kwa sababu kuna kitu ya kuja kunifanyia baada ya kufunga.
Okay.
Mjinga sana yule mtoto.
Okay.
Sawa.
Muda mrefu umepita.
Kuna ujumbe mwingine hapa kutoka mtazamaji wetu anasema Binzuberi mwambie Nyanda waache tamaa. Mchezo kama wa jana kiingilio kingekuwa kwa mzunguko 3000 tu, sio kuweka viingilio vikubwa. Ndio maana jana uwanja hukujaa. Tatizo la viongozi wa Tanzania uwaga wana maneno mengi lakini vitendo oh. Binzuberi, Mzamiru Yasini ni bonge la mido, lakini tatizo kubwa la Mzamiru ni kupoteza mipira mingi sana kwenye mechi. Hizi nadhani hazikuhusu zote wewe, nyingine zinawahusu watu wengine. Nadhani natoka turudi kwenye mada yetu Aaron Nyanda.
Yes.
Ujumbe wa kwenu ambao bwana viingilio mnaweka vikubwa, na hilo unaweza kalijibu vipi hilo?
Pia ana wazo jema kwa sababu hakuna mtu aliyeshawahi kufikiri vibaya. Kila mtu anafikiri kwa anavyofikiri yeye.
Ndio.
Na labda mimi niseme tu Young Africans na Simba Sports Club zimekuwa tayari ni timu kubwa sana sana, na tumeweza kuona pia watu wakiteseka sana katika haya matamasha yaliyopita, lakini katika kufikia kuingia viwanjani.
Ni brand kubwa.
Na issue ya kwamba sisi tunachokifanya tuko kwa ajili ya kuwakomoa Watanzania wenzetu. Yes, na nilichokuambia, ninachoamini mimi, performance za timu kabla ya dabi ndio zimechangia kwa kiasi kikubwa, na kuna vitu vingine ambavyo naweza kusema kama anavyoongelea kuhusiana na viingilio. Lakini katika burudani pia ambayo tumeweza kuipata, unaona kabisa inafikia huko. Lakini pia tumeweza kuona kuna mashindano viingilio nchi zingine sio mbali tu, watu wanaingia hadi kwa kama 50,000, laki, umeona, lakini bado wanaenda.
Ni kweli kabisa.
Ile kombe la dunia ukiangalia na wenyewe watu wanalipa shilingi ngapi tiketi hadi kuona finali.
Passion.
Kwa hiyo yes, kikubwa pia hata washabiki kile kinachoingia akiendi TFF.
Ni kweli pesa nyingi.
Yaani watu wanafikiri yani ni sehemu ya TFF kupata mapato. Kwa mfano kwenye ligi kuu ukiangalia, watakuja kuelezea hata viongozi wa Young Africa, naona kuna mmoja atakuja hapa baadaye, kwamba tunachokipata TFF ni 5% ya mapato. Sasa wewe jifikie 5% ya mapato, na pale ni kwa ajili ya uendeshaji. Na ukiangalia hata hizo bodi ya ligi wanapata nafikiri 9% ya mapato. Lakini hapo bodi ya ligi lazima walipe referees, walipe match comms, kuna mishahara. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo wasione Watanzania wenzetu kwamba pale ni sehemu ya chanzo cha mapato cha shirikisho. Pale ni usimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika ili kusaidia. Juzi tumeenda kucheza Kongo, timu ya taifa. Ili uweze kwenda kucheza na kuwahi kurudi wachezaji wapate nafasi, lazima ukodi ndege. Tumekodi ndege, tutakodi ndege tena kwenda Benin. Kwa hiyo ukiangalia safari moja unaweza ukakodi ndege kwa dola 78,000.
Bado under 17, under 20 timu za wanawake.
Bado under 20 wako Eritrea.
Kiukweli ni mzigo wa Aaron na muda na umetupa mkono.
Yes, ni mzigo mkubwa. Yes.
Ni kushukuru sana kwa kuwa nasi asubuhi hii ya leo.
Yes.
Wiki ijayo kuna mechi za kombe la dunia za kufuzu za under 20 na wakubwa. Tutakualika tena hapa tuzungumzie ambavyo mnavyojipanga kupeleka watu nje. Si ndio?
Yes.
Itakuwa ni tarehe ngapi Jumapili ijayo?
Asante sana.
Itakuwa ndo tutakuja tulipigie debe hilo la watu kukata tiketi za ATC kwenda na Stars Benin. Mahmoud bin Zuberi nilikuwa na Aaron Nyanda hapa na kwenda kunywa kikombe kimoja cha kahawa kidogo, nitarejea kwa awamu nyingine ya Sports AM.
Shukrani sana.
Baki hapo usiondoke. Naam, Bin Zuberi ndo mimi bwana, na Sports AM ndo iko hewani kwa sasa, tunayoyoma yoyoma hivi. Kulia hapo mwamba huyo unamuona anaitwa Bumbu Lee Hassan. Kuna huyu jamaa alijiamini sana. Hebu ngoja, kuna kitu nataka nikukumbushe. Kuna clip moja hapa Jimmy anatuwekea kwanza hii clip tuitazame, alafu nitakuuliza ulijiamini nini? Hebu tumsikilize Hassan Bumbuli hapa.
Sisi kama Young Africans Sports Club tumerejea jana, nadhani mnafahamu, Na leo tayari kikosi kiko kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Tulikuwa tunajua kwamba dabi ipo kabla ya kitu kingine chochote kuanza kwenye msimu huu. Lakini bahati mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi yenyewe, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama timu iko tayari, management tuko tayari, uongozi uko tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwepo. Na mchezo huu ndo mwanzo wetu sisi wa kuanza kuchukua yale mataji ambayo tulikuwa tumeyakusudia kwa msimu, kwa sababu msimu huu ili uanze unaanza na ngao ya jamii, unakwenda ngao ya jamii na taji, si ndio? Na sasa hivi tumeambiwa taji ni zuri, kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatafuatia. Kwa hiyo so far sisi kama Young Africans tuko tayari na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF mseme vituo vitakuwa wapi. Na kwa kawaida yetu sisi pale Jangwani tuna jengo zuri linaloonekana kwa rangi zake, limejitenga, lina nafasi kubwa, hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine ukisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu watashindwa kununua. Kwa tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wanayanga wanapenda kuja kuchukua vitu kiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wanayanga wako tayari kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo, kina nani? Watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti asubuhi hii kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile za mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu nimeambiwa majeruhi wote wamekwisha ruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi, tiketi zitakapoanza kuuzwa tuzichangamkie, tuujaze uwanja kabla ya wao kujaa. Kabla ya
Kaka, ulijiamini sana, ulijiamini sana. Kipi kilikufanya ujiamini sana?
Kwa sababu kwanza tulijua sisi tuna mashindano, tunaanza mashindano. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaendelea na kikosi. Wakati sisi tunafanya maandalizi ya zile mechi za kimataifa, tukijua kwamba kuna dabi, wenzetu walikuwa busy na press conference, wanakusanya wasanii, wanakusanya waimba mashairi, wanazunguka. Wao tukajua tu hawa watabuma. Kwa hiyo tulikuwa tushajua kwamba namna gani. Kwa mpaka siku ya mwisho mtu mnafanya tu press conference za nini, sijui mnaenda kufanya shopping ya daladala, vitu kama hivyo.
Wanapewa wanakamishaini mikataba ya kupewa magari.
Kwa magari madaladala sijui, yani wherever. Lakini sisi tulikuwa tunajua kwamba kwa jinsi tulivyokuwa tumekiandaa kikosi, unajua wakati mwingine unaangalia, mimi nimeangalia quality ya kikosi tulicho nacho na quality ya kikosi chao. Hata kama wale wengine walioondoka wangekuwepo, msimu huu wana kazi kubwa sana kutufunga. Yaani wana kazi kubwa. Alafu niliwahi
Lakini target yao wao ni ubingwa, ni mataji. Target yao wao ni mataji.
si ili kwani halikuwa taji hili? Au kama target yao ni mataji basi sisi tumeanza kuchukua hili. Na kuna watu walikuwa wanasema jana, oh, mnaenda kuwazuia Simba kuchukua ubingwa. Sisi hatuendi kuwazuia Simba kuchukua ubingwa. Sisi tunakwenda kuchukua ubingwa. Kwa sasa wao ndo watajua tumewazuia au imekuwaje. Maana mambo ya kuzuiana haya yatakuwa mwisho itafikia hatua sema tunatumia kila mbinu ili tuwasituzuie. Sisi tunakwenda na tumejiandaa kuchukua mataji. Pale nilisema plani yetu ni kuchukua mataji yote tutakayoshiriki msimu huu, na ilikuwa mojawapo ya mataji tutakayochukua ni ngao ya jamii. Tumeanza nalo kweli, tunakwenda mbele sasa. Jumatano tunakwenda kuanza kusaka taji la ligi kuu ambao sasa tunarejesha nyumbani. Sisi ndo mabingwa wa kihistoria, ndo mabingwa wa muda wote wa Tanzania. Kwa hiyo kukosa mataji kipindi hiki cha misimu miwili mitatu ilikuwa ni bahati mbaya sana. Kwa hiyo sasa hivi, na kitu kimoja ambacho tunajivunia ni umoja na mshikamano ndani ya klabu ya Yanga.
Mshikamano.
Na kwa bahati mbaya tumekuwa tunachomekewa chomekewa sana vimigogoro. Kama unakumbuka juzi hapa kuna watu wakaanza kamgogoro fulani, afu kuna waandishi wakakadaka kale wakaendelea nako. Bahati nzuri na sisi ni mamasta tuko pale. Kwa tukachungulia tukagundua tatizo liko wapi. Tukawaambia huo mgogoro mnaoupika si tushauipua zamani, yani tushazima na moto. Kwa unaona hawakufanikiwa.
Hivi huwa inakuwaje?
Ndio inavyokuwa kwamba kuna watu wanaona kwamba ili tuwa disturb Yanga, kwa sababu wao walikuwa wanafanya press conference nyingi. Wakaona wanakuja kustuka kumeshakucha. Hawa Yanga wako vizuri hao. Kwa hiyo tufanyeje? Tuanzishe mgogoro, wataconcentrate na mgogoro. Kwa hiyo wanafanya mbinu mbinu zile kwamba hebu fulani aibuke aseme hiki, fulani aibuke aseme hiki. Sasa too late, ni technique za kizamani. Sisi tuliosoma Cuba tunaosoma mchezo kabla haujaanza.
Mliosoma Cuba. Sawa bwana Bumbuli, lakini neno lao kila siku watanyona ni lile lile kwamba mnawabahatisha kigoli kimoja kimoja.
Unajua unasema tunawabahatisha kama labda tungefunga goli alafu tukapaki basi, wakawa wanagongesha mitambaa panya mara kwa mara wako kwetu. Lakini unawabahatishaje? Unapiga mpira mwingi, unawazidi kwa takwimu zote, unawabahatishaje? Unajua alafu mechi za hizi mechi za dabi hizi za kufungana magoli mengi huwa lazima zina mkono. Mimi ninakwambia ukweli. Wakati wametufunga 4-1. Kwanza naomba katika utawala
Ni moja mwafunga mara mbili sijui.
hii ya juzi ya FA ya mwaka msimu uliopita nadhani ya Julai 12.
Ya juzi.
Kwanza naomba tangu tumeingia madarakani, uongozi huu wa Msola na wadhamini wetu wengine Azam TV, GSM, SportPesa na nani, tuko pale kwa sasa hivi. Katika dabi zote ukiangalia umetufunga mara mbili, tumecheza dabi 6. Sisi tumefunga mara 3. Kwa hiyo sisi tuko juu yao. Na ukiona Simba kamfunga Yanga goli nyingi, chunguza kinachofuata baada ya pale, Yanga wanaweza akapruni kikosi kizima. Na ndicho kilichotokea.
Kwa sababu dhaifu kimefunga goli nyingi.
Sio dhaifu, kwa sababu Simba wanakuwa tayari wamepenya penya. Simba walikuwa na Morrison ambaye alikuwa anachezea Yanga lakini yuko Simba tayari. Wakati ule anachezea Yanga lakini yuko Simba tayari. Wameshampa nyumba wakati huo tunajua. Washampa hela, wanampa maelekezo ya namna cha kufanya. Kila kitu tulikuwa nacho na tulikuwa tunajua. Ndio maana na yeye sasa kwa influence yake, sijui aliwa influence kina nani. Kwa tayari Simba alikuwa ameshafanya, yani yuko ndani ya Yanga. Ndio maana unaona alipata ule ushindi kwa sababu alikuwa anacheza kama yeye na yeye.
Sawa Hasani, msimu wa ligi kuu unaanza kesho na nyinyi mna mechi Jumatano na Kagera Sugar mnacheza hapa.
Yes.
Kagera hii ni timu ngumu sana Hasani. Hii ni timu ambayo sumbufu kwa vigogo. Mnajipanga vipi kuivaa na mara hii mmejiandaa vizuri chini ya kocha ambaye ni mchezaji wenu wa zamani Baraza?
Yeah, Kagera huwa wanaweza wakatusumbua wakiwa na maelekezo fulani fulani Dar es Salaam. Lakini kwa misimu mitano hii pale Kagera hawajawahi kupata hata pointi moja. Wao tunawafunga pale pale. Tunajua ni timu sumbufu, lakini kwa msimu huu ambao sisi tumekusudia kuchukua mataji, hatutarajii kupata usumbufu kwa timu yoyote kwa sababu tumejiandaa vizuri. Tunafahamu kwamba Azam TV mmeweka mzigo mkubwa sana, timu zifanye maandalizi na kila kitu. Lakini hizo pesa mlizoziweka kwenye timu zifanye maandalizi mmeziweka pia Yanga. Kwa hiyo Yanga kwa maandalizi yake maana yake inakuwa ni mara mbili. Kwa sababu kwanza tuna financial muscles wenyewe tunajiweza. Alafu na nyinyi mmetuletea mzigo mkubwa. Unafikiri kunakuwa kuna nini tena hapo? Timu
Asani, inaondoka?
inaondoka Jumanne asubuhi. Sasa hivi haturembi. Tunamaliza kila kitu Avic Town. Tunatoka hapa asubuhi Jumanne, tukifika kule tunafanya technical warm up.
Naondoka na basi na ndege.
Shehe.
Anauliza. Uliza vibaya. Wenzenu wamepewa magari ya kusafiria mikoani, timu zote na 17 na 20 na wakubwa. Nyinyi sijaona mmeingia mkataba na kampuni ya magari.
Ya magari. Ya nini sisi tunanunua kwa sababu sisi tuna mzigo. Sisi tunanunua. Sisi hatutaki hisani hisani.
Bwana, huyu ni Hassan Bumbuli, likuwa naye hapa kwa kuchache tu kuja kuwakera kera kidogo watani wa jadi. Mimi nakwenda kunywa kikombe kimoja cha kahawa, nikundi nitakuwa na watu watatu pale kwa ajili ya kuipitia mechi ya jana. Mimi ni Bin Zuberi.